Kwa mara ya kwanza katika historia ya mashindano ya dunia ya baiskeli, dunia inashindana barani Afrika na njia ya kozi ya Kigali imetajwa kuwa kozi ngumu zaidi kutumika katika mashindano haya. Je, ni kwa nini?
Rwanda is well known to be a thousand hills, country of a thousand hills. So I think it's not me, it's a God given.
Well, this course is extremely hard. The course itself, yeah, the local lap is hard as well. It has a very good variation, but let's not forget that we are also located at 1500 meter elevation, so which is already very difficult as well. But then on top of that, well, the course is extremely hard. Once again, if you see the total distance for the men, it's close to 270 kilometers with more than five, almost 5,500 elevation meters. The cobble section is also quite, well, that climb is quite long, very steep in the beginning, but then goes very long, well, more than a kilometer long, steadily uphill and short downhill, but also the finish line is quite, quite harsh.
This in combination with the heat, with different type of air than in Europe, it makes a big difference for us. And yeah, I think some guys adapt more quick than others to it, and you have to prepare for it, of course.
Hali ya Rwanda pia kwa sisi wa Tanzania hatujaizoea altitude yake kidogo. Kadri tulikuwa tunapopanda kule kwenye 20 km kwenye tana point kidogo ilikuwa hali yani kifua kilikuwa kinabana, nadhani kutokana na altitude ilikuwa iko juu.
Lakini hii si hadithi ya changamoto pekee. Ni mara ya kwanza Afrika kuandaa mashindano haya makubwa ya baiskeli duniani, hatua kubwa kwa bara hili.
I really like this parcours already before when I studied, but now coming here and I saw it, I really thought it's a good parcours and I'm so happy that it worked out.
But this will never be a sprint finish here. This is impossible. It is so hard. Definitely, the one who wins this race here, he deserves to be, he or she deserves to be wearing the rainbow jersey, absolutely.
Kozi ya Kigali si tu ngumu, ni alama mpya ya matumaini barani Afrika. Afrika sasa ipo kwenye ramani kuu ya dunia ya baiskeli.